Milka Monisi. Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa. Maana wakati nilifika hapa nilikuwa nimefika ni mwisho wa akili zangu. Na neno la Mungu linasema kwamba akili zetu zinapofika mwisho ndipo Mungu anapoanza. Kwa hiyo nilikuwa nimekata tamaa katika maisha yangu, nahisi kama ningeendelea kabla sijafika hapa, kama ningekaa wiki mbili ama mwezi, nahisi nilikuwa naelekea kwenda kujiua.
Eh?
Ndiyo.
Kujinyonga.
Kujiua.
Kujiua katika hali ya dawa, kujinyonga.
Kama sio kunywa sumu, nahisi hata ningegongwa tena gari.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa na mambo mengi kwenye kichwa changu, naona kiza, ni madeni, ni nini, ni kila kitu. Afu hapo pia Mungu baada ya kufika mahali hapa kuongea na wewe ukaniambia mambo yangu.
Yapi? Napenda watu wanasema hayo mambo.
Ukaniambia kwamba unaitwa nani? Nikakwambia mimi naitwa Milka. Unatokea wapi? Nikakwambia napotokea, nakwambia natokea Tanita. Ukaniambia nani amekuelekeza mahali hapa? Nikakwambia ni dada mmoja anaitwa Agnesi. Ukaniambia karibu. Ukawa umetulia tu, ukanitazama, afu baadaye ukaanza sasa kuniambia. Ukaniambia naona kama kiza mbele yako. Nikakwambia ndio baba. Ukaniambia kwamba mume wako naona kama anasumbuliwa na kichwa upande mmoja. Nikakwambia ndio. Pale unapokaa moyo wako hauna amani kabisa. Nikakwambia ndio. Ukaniambia kwamba kuanzia leo yale yote mazito ambayo yako kwako Mungu anayachukua na anakwenda kukufanyia wepesi. Nikasema amina. Baada ya hapo ukanitabiria.
Swali. Baada ya kusema amina, uliamini ambayo nimeongea kwamba atatokea?
Niliamini.
Sawa.
Kwanza baada ya kuniambia tu vile nilipata amani. Yaani ule uchungu na uzito ndani ya moyo wangu ukawa umetoka. Ukanitabiria kwa habari ya mimba ambayo nilikuwa nayo. Ilikuwa ni mimba ndogo sana. Ilikuwa na miezi 3.
Kwa ulikuwa sioni.
Ilikuwa haionekani maana nilikuwa nimevaa sketi na blouse.
Sawa.
Ukaniambia una ujauzito. Nikacheka nikakwambia ndio. Ukaniambia hivi, huyo mtoto amekaa upande wa kushoto. Nikakwambia ndio. Ukaniambia ni mtoto wa kiume. Nikafurahi kwa sababu nilikuwa nataka mtoto wa kiume.
Ulikuwa una mtoto wa kiume.
Ndio, nilikuwa na watoto wa kike.
Sawa.
Na mtoto huyu wa kiume ambaye Mungu amenipatia ni mtoto ambaye tuseme kama ningekuwa nimezaa ile mizao ningekuwa ni mtoto wa 6 nahisi. Maana mimba 3 zimeharibika, watoto wawili na huyo watatu.
Zilikuwa zinaharibika kwa period gani? Kwa kipindi gani?
Miezi 3 miwili.
Zinaondoka.
Lakini baada ya kuja pale kwako ikiwa mimba ina miezi 3, ulivyoniombea, kwanza uliniambia hivi, hii mimba ingefika miezi 5 isingekuwepo, ingetoka.
Na mimi sijui, nakwambia tu. Na ndio muda wako wa kutoa mimba miezi 5.
Unaniambia. 3 miwili. Lakini pale nilifika mimba ilikuwa na miezi 3 na kama na wiki. Lakini baada ya kukukaniambia, baada ya kukuombea hii mimba itakaa na utazaa mtoto wa kiume. Kiukweli nilifurahi sana. Nilikuwa nahudhuria mahali hapa kwa furaha. Kila wakati nilikuwa natamani wewe nakuona wewe unaniambia neno. Na ni kweli ulikuwa nikikuona tu lazima uniambie neno.
Nakupachika neno.
Ndio.
Nikikuona nilikuwa nakwambiaje?
Namuona mtoto anacheza.
Kumbe nyinyi kwenye maombi mnanisukuma sana. Kila nilichotamani kimuona namwambia ehe.
Namuona amekaa hivi. Namuona sasa hivi anakupiga mateke. Basi ukiniambia vile nilikuwa nafurahi sana. Saa nyingine unanitania unaniambia, natamani hao wa kike, wa kiume. Ukiniambia wa kike nanyong'onyea, ukiniambia wa kiume nafurahi. Namshukuru Mungu amenipa mtoto wa kiume, mtoto mzuri. Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya mume wangu kwa sababu pia na ndio.
Ndio huyu hapo mtoto wa kiume. Sawa. Aha. Si makofi kwa Yesu jamani.
Nashukuru pia, namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mume wangu ambaye pia naye ulimuombea, alikuwa mbali na mahali hapa akaja.
Alikuwa anaumwa nadhani.
Alikuwa anaumwa, mambo yalikuwa hayaeleweki. Lakini namshukuru Mungu ulimuombea akafunguliwa. Ila shetani tu kamshika tena, hata sielewi.
Usio na wasiwasi, atamleta, atakufuata mgongoni.
Amina, amina. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Barikiwe sana.
Amina.
Sana sana. Na Mungu akafanya jambo jipya kwenye ukurasa wa maisha yako.
Amina. Amina, amina.
Najua vizuri. Sio na so kutoka hapa siku 1 2 3 4 5 utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Barikiwe sana.
Amina, amina.
Basi baada ya hapo mioyo yenu imejengwa.